Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa siku hii ya leo, siku ya kipekee, ili tuweze kushirikiana na wewe katika neno la Mungu. Nami namshukuru Mungu sana kwa ajili yako, Mungu kukupa uhai, tuendelee kuliangalia neno la Mungu. Tumekuwa na mfululizo wa somo lililokuwa linahusu kujua wakati, na nikaingia kipengele cha pili kilichokuwa kinasema kuukomboa wakati. Na siku ya leo nitaendelea na somo hilo la kujua wakati, kuukomboa wakati. Lakini pia leo tutaangalia sana kichwa kinachosema kwa mtini jifunzeni mfano. Katika Injili zile nne, yani Mathayo, Marko, Luka na Yohana, zimezungumza zote kwa habari ya siku za mwisho na kwa habari ya kujifunza kwa mtini. Lakini nitapendelea zaidi leo kukitumia kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 21 na mstari wa 29 na wa 30, ambao umepanua zaidi kidogo, haujazungumza mtini peke yake. Chenyewe kimezungumza kwa habari ya mtini pamoja na miti mingine. Biblia inasema katika ile Luka 21 mstari wa 29 na wa 30, anasema akawaambia mfano, utazameni mtini na miti mingine. Wakati ishapo kuchipuka mwaona na kutambua wenyewe ya kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu. Mstari wa 21 wa 31, nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, leo nataka tuangalie kwa habari ya huu mti unaozungumzwa hapa ambao ni mti wa mtini. Kuna miti kadhaa hasa miwili imetajwa sana katika Biblia, mti wa mtini lakini pamoja na mzabibu. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa kwanza na kuendelea hapo mbele, anazungumza Yesu anasema, mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima. Katika mstari wa 5 ule anasema ninyi ni matawi. Kwa hiyo mtu akae ndani yangu, mkikaa ndani yangu mtazaa sana. Sasa leo tutaangalia zaidi kwa habari ya mtini. Nimesema habari za mzabibu. Mzabibu ni Yesu mwenyewe, mara nyingi amekuwa akitolewa mfano katika Agano Jipya, lakini katika Agano la Kale mara nyingi akizungumza mzabibu pia anazungumza sana kwa habari ya taifa la Israeli. Sasa katika Agano Jipya limehamia kwa kanisa. Sisi ni matawi katika mzabibu ambao ni Yesu Kristo mwenyewe. Tutazungumza leo kwa habari ya mtini kama tulivyosoma hapa katika Luka. Anawaambia tukajifunze kupitia kwa mti unaoitwa mtini, kwamba majani yake yanapoanza kuchipuka, majani yake yanapoanza kuchipuka, mnatambua kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Sasa hapa Luka anatumia neno kwamba wajue kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Maanake hapo hazungumzi habari za mti wa kawaida na kwa habari za mavuno ya kawaida ya matunda, lakini anazungumza kwamba huo mti unawakilisha kitu fulani na ameweza kuunganisha pamoja na ufalme wa Mungu, sababu miti ya kawaida, miti kama miti ya matunda haiwezi kaunganishwa na ufalme wa Mungu. Nimependa kutumia kitabu hiki cha Luka kwa sababu inasema, nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ndugu zangu wapendwa, ninaomba nielezee kidogo kuhusu taifa hili la Israeli ambalo limekuwa likileta utata sana katika dunia hii ya leo. Ukiangalia dunia hii ya leo, tumekaribia sana kufika mahali tuseme sasa taifa la Israeli ni kama taifa lililolaaniwa, ni kama taifa ambalo ni taifa ovu sana kupita mataifa duniani. Na hii inatokana sana na nguvu yake.
Tumeona Israeli wamepigana vita vingi, lakini vyote wamekuwa wakishinda. Tumeona Israeli akivamiwa na mataifa mbalimbali, amekuwa akiwapiga mapigo makubwa sana. Hii imejenga uhasama, imejenga kitu kibaya kwenye fikira za watu wengi na kudhani kwamba taifa hili ni taifa ovu sana. Naomba nilielezee kidogo taifa hili. Mungu alilichagua taifa la Israeli, akaamua kulichagua ili alitumie. Na lengo la Mungu la kulitumia taifa hili ilikuwa kwamba mataifa yote duniani yapate kujua ya kwamba yuko Mungu peke yake, Mungu mmoja tu anayestahili kuabudiwa. Mungu alilitumia taifa la Israeli kama mtumishi wake, kama kuhani au kama mwinjilisti wa dunia. Mungu amelitumia taifa la Israeli kuwa mwinjilisti ili dunia nzima ipate kumjua yeye. Kumbukeni, Mungu huwa hawatumii watu wote tu, anamchaguaga mtu mmoja. Mungu alimchagua Ibrahimu kipindi fulani, Mungu akamchagua Daudi, Mungu akamchagua Musa, Mungu anachaguaga mtu mmoja, lakini lengo lake ni awakomboe watu wengi kupitia huyo mtu mmoja. Sasa Mungu alilichagua hili taifa la Israeli. Sio kwamba lilikuwa bora sana, hapana. Sio kwamba lilikuwa lina nguvu sana, hapana. Lakini ni kwa sababu Mungu aliamua alitumie hili taifa liwe mwinjilisti kwa mataifa yote duniani apate kumjua Mungu. Kama ulikuwa hujui, dunia nzima imepata kujua kwamba yuko Mungu mmoja kupitia taifa hili. Maana mataifa mbalimbali duniani yalikuwa akiabudu miungu mbalimbali. Mataifa mengine tulikuwa na miungu mingi, tulikuwa tunaabudu masanamu, uchawi na kila namna ya takataka. Lakini Mungu alilitumia taifa hili la Israeli ili dunia ipate kujua kwamba yuko Mungu mmoja anayetawala. Kwa nini taifa hili limeyumbishwa duniani, limetembezwa duniani kote? Hakuna mahali dunia hii Mwisraeli hajawahi kukanyaga. Mungu alimweka kwa kusudi, aliliweka taifa hili kwa kusudi, ndio maana limetembezwa duniani kote. Tunafahamu mfululizo wa mataifa yaliyowahi kutawala dunia, yaliyowahi kuwa super powers, mataifa yaliyopata nguvu yakatawala dunia nzima. Naweza nikasema tukianza na taifa la Babeli. Babeli ndipo mahali ambapo ulijengwa mnara kwa mara ya kwanza. Watu wakitaka wajenge jengo refu kabisa liende angani kabisa huko, na wakataka wasitawanyike juu ya dunia yote. Babeli ni taifa lililoanza ustaarabu. Kuna mataifa mengi yaliyowahi kutawala, wakiwepo Wagiriki, wakiwepo Wamisri, wakiwepo Warumi, wakiwepo mataifa mbalimbali ya Persia, yani Uajemi, Umedi na Uajemi wamewahi kutawala dunia. Yaliwepo mataifa yaliyowahi kupata nguvu kubwa. Sasa Mungu amewahi kulipeleka hili taifa la Israeli kwenye kila katika mataifa hayo ninayoyazungumza hapa. Israeli waliwahi kupelekwa Babeli, na lengo kubwa ilikuwa ni kuwajulisha Wababeli wapate kumjua Mungu wa kweli, waache miungu yao wamtumikie Mungu wa kweli. Tunaanza kumuona mfalme wa kwanza Nebukadreza, mfalme wa Babeli aliyesarenda mbele za Mungu wa Daniel, baada ya kuona matendo makuu ya Mungu aliyoyafanya kule kupitia mtumishi wake Danieli na watumishi wengine kama wakina Shadrach, Meshach, Abednego. Wa Babeli walipata kumjua Mungu. Na mkumbuka mfalme Nebukadreza akatangaza katika ufalme wake kwamba asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli, Mungu awezaye kuokoa watu. Mungu aliwahi kuwaokoa kina Danieli kwenye tundu la simba. Mungu aliwahi kuwaokoa kina Daniel, kina Shadrach, Meshach, Abednego katika tanuru la moto. Mungu aliwahi kuwaletea kina Danieli tafsiri za ndoto ngumu zilizowashinda wachawi.
Yote haya Mungu aliwapeleka Waisraeli kule, walikuja ukapigwa mji wa Yerusalemu, wakapigwa Wayahudi, wakatawanywa, wakachukuliwa baadhi ya watu wakapelekwa Babeli. Lengo kubwa Mungu alitaka wakahubiri huko. Tunaona katika ufalme wa Umedi na Uajemi, watumishi wa Mungu hawa hawa na wengine wakina Yeremia, wakina Nehemia wameonesha matendo makubwa ya Mungu ili wa dunia wakati ule wapate kumjua Mungu. Israeli wakapelekwa Misri. Wakina Farao pamoja na watu wake walikuwa na abudu miungu mbalimbali. Kulikuwa na miungu mingi katika Misri, ile miungu mikubwa zaidi, miungu kama 10 hivi iliyokuwa ikiabudiwa na Wamisri kule. Na Mungu alishusha mapigo 10 kupitia Musa mtumishi wa Mungu, akampiga Farao na watu wake kwa mapigo 10 ili kupinga miungu iliyokuwa ikitawala pale. Kulikuwa na Mungu katika mto Naili aliyekuwa akiabudiwa, walikuwa wanamwamini kama ndiye anayewaletea Wamisri maji, ndiye anayeleta ustawi na mavuno. Mungu akapiga yale maji yakawa damu, ili Wamisri wapate kujua sio Mungu chura, sio Mungu yule waliokuwa wanamwamini kwamba ndiye aliyekuwa anawaletea maji. Mungu aliwapiga Wamisri na mapigo mengi, mapigo la chawa, pigo la chura, pigo la giza, pigo la mvua kubwa ya mawe, mapigo mbalimbali, likiwepo pigo kubwa kabisa la kila mzaliwa wa kwanza alikufa katika Misri. Na Mungu alikuwa anapambana, anakabiliana na nguvu ya kishetani iliyokuwa ikitawala Misri. Kwa Mungu aliwapeleka hawa watu kwa makusudi, wakawa watumwa kule, lakini lengo lake alitaka Wamisri wamjue Mungu wa kweli. Kwa Mungu akaliteua hili taifa kama mwinjilisti wa dunia. Watu wengi hawaelewi na mpaka leo wanateseka. Ndugu zangu wa Palestina wanahangaika kule, wanapambana, wajui wanapambana na nani. Nitakueleza baadaye upate kujua. Ogopa sana kuwachukia watu hawa. Katika ahadi za Mungu alizomwahidia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu alipolichagua hili taifa aliwaambia kwamba yeyote atakaye kulaani nitamlaani, na yeyote atakaye kubariki nitambariki. Kwa hiyo uwe makini sana. Ni kweli inaumiza tunapoona sasa hivi Wapalestina wanapigwa, wanaumizwa vibaya, watoto, wanawake. Unaweza ukachukia, mara unaweza ukashangaa chuki imeinuka kabisa la kulichukia hili taifa. Na hapa tunapoelekea sasa hivi inaonesha kabisa karibu dunia nzima inaenda kulichukia taifa hili la Israeli. Na katika unabii wa maandiko itafika wakati dunia itakasirika, itaamua kwenda kuwashambulia watu hawa. Lakini nakwambia, mjifunzeni kwa Farao, jifunzeni kwa mataifa ya Kiarabu mengi yaliyovamia hili taifa miaka ile 60 na kitu, yakapigwa vita vingine vilikuwa vya siku 6 tu vikaisha. Watu hawakujua kwamba Mungu yuko pamoja na hili taifa. Na ni si kweli kama watu wanavyodai kwamba watu wana akili sana. Hapana, hapana, hilo nakataa. Hapo unataka kumuondolea Mungu utukufu wake. Mungu amelichagua hili taifa, kwa hiyo mkono wake uko pamoja na hili taifa. Si kweli ukisema kwamba wana akili kuliko sana, si kweli. Hapana, hiyo sio kweli. Kwa sababu mimi nikisoma historia ya Biblia, Israeli hawajawahi kushinda vita kwa nguvu zao wenyewe. Walikuwepo wakina Samson, waliweza kupiga wafalme wengi, walikuwa na nguvu kwa kutumia taya moja la punda, waliua maelfu kwa maelfu. Walikuwepo watu walioitwa waamuzi, walikuwepo watu waliotenda mambo makubwa sana, kina Daudi. Daudi akamuua Goliati. Daudi akashinda vita vingi sana, si kwa nguvu zake, ilikuwa ni kwa nguvu za Mungu, kwa sababu Mungu alilichagua taifa hili ili dunia ipate kumjua yeye. Kwa hiyo wale watu wanaodai kwamba Israeli wana akili sana na wana uwezo sana na wana ujuzi sana wa silaha na kuliko, sio kweli. Fuatilia habari utakuta kwamba mpaka leo wanasaidiwa na Wamarekani, mpaka leo wanapewa silaha na mataifa ya Ulaya.
Ujerumani, Ufaransa na mataifa mbalimbali yenye nguvu yanawasaidia. Sasa hivi mataifa mengi yanawasaidia. Si kweli. Katika Zekaria sura ile ya 4 mstari wa 6 neno la Mungu linasema si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu asema Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, Israeli hajawahi kushinda vita kwa nguvu zake mwenyewe na kwa akili zake mwenyewe. Ni mkono wa Mungu uko mahali pale. Sasa leo fuatana pamoja nami, nitakuelezea ni kwa namna gani taifa hili lipo na Mungu aliliita akalifananisha na mtini. Kwanza anasema kwa mtini tujifunze mfano. Kuna mifano mingi ya kujifunza katika mti huu wa mtini. Mti huu wa mtini ulikuwa umeshakatwa, au kwa lugha nyingine ulikuwa umeshanyaushwa, ulikuwa umekaushwa. Kama unakumbuka, siku moja Bwana Yesu anaelekea Yerusalemu na wanafunzi wake, akauona mtini. Biblia inasema akausogelea akitaraji kupata matunda katika huo mti, lakini alipofika mahali pale akaangalia, akakosa matunda. Na Biblia inasema wazi kabisa haukuwa wakati wa tini. Sasa Yesu unaweza kadhani kwamba hivi alikuwa akili zimepungua. Kwa nini alitaka matunda kwa mtini wakati haukuwa wakati wa matunda? Haukuwa wakati wa kuzaa. Kwa nini Yesu aliuonea huo mtini? Huo mtini ulikuwa ni mfano tu, haikuwa mti kabisa. Yani haikuwa, ulikuwa ni mfano, ulikuwa ni mti, lakini hakuwa anamaanisha alikuwa anataka matunda kwenye huo mti. Yesu hapo aliweka ule mtini kama mfano tu, lakini alikuwa analenga taifa la Israeli. Taifa la Israeli ndio lilikosa matunda. Taifa la Israeli ndio lilikosa matunda mbele za Mungu. Biblia inasema katika Yohana kwamba alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, walimkataa Yesu. Kwa hiyo mara nyingi Yesu alipoenda kwa Israeli akakuta hakuna matunda. Ndiyo sababu Yesu akaulaani ule mtini ukanyauka. Na hiyo ilikuwa ni ishara ya kukatwa kwake, kutolewa kwake, kung'olewa kwake katika taifa hilo ambalo walikuwa wanaishi pale Palestina, pale panapoitwa Palestina leo. Kwa hiyo mtini ulinyaushwa kwa miaka mingi. Kama unakumbuka, baada ya Yesu kusulubiwa mwaka ule wa 33, mwaka wa 70 tu, ni miaka michache baada ya hapo, baada ya Yesu kuulilia mji, kuulilia Yerusalemu, akasema, Yerusalemu, Yerusalemu, ni mara ngapi nimetamani kukukusanya kama kuku akusanyavyo vifaranga vyake, lakini hukuutambua wakati, hukuutambua wakati wa kuujiliwa kwako. Sasa watakuja maadui zako, watakuzingira, watakuzunguka pande zote, watakupiga, wataubomoa mji wako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa. Ndugu mpendwa, mwaka tu wa 70 baada ya Yesu Kristo, miaka kama 30 na kitu tu baada ya Yesu kuondoka, walikuja Warumi chini ya jemadari wake Tito, wakauhusuru mji, wakauvamia mji, wakaupiga, wakabomoa bomoa majengo yake pamoja na hekalu lile takatifu lililokuwa limesimama pale ambalo Wayahudi walikuwa wanalitumia kwa ajili ya ibada mbele za Mungu, likabomolewa na Wayahudi wenyewe wakatawanywa duniani kote. Pakawa hapana Wayahudi pale, pakawa hakuna taifa la Israeli. Israeli walitawanyika, wengine wakaenda Urusi, wengine wakaenda Ulaya, wengine wakaenda Amerika, wengine wakaenda Afrika, wengine mpaka Dodoma walikuwepo Wayahudi na walituletea na zao la zabibu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, taifa hili lilikatwa, ni kama lilinyaushwa kwa mujibu wa Yesu katika kile kitabu cha Marko katika ile sura ya 11, mahali ambapo mti ulilaaniwa, mtini ulilaaniwa ukanyauka. Sasa mti ule ulivyonyauka, Toka mwaka ule wa 70 baada ya Kristo, hilo taifa lilikuja likatambuliwa tena kama taifa mwaka 1948. Ndipo ambapo unabii wa kibiblia unazungumza kwamba mtini huo ulichipuka. Sasa Biblia inasema kwa mtini tujifunze mfano kwamba mnapoona majani yake yanachipuka mwatambue kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Na ninyi kadhalika muonapo hayo mjue kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa mtini huu ambao ni taifa la Israeli ulifufuka au ulichipuka mwaka ule 1948, ni hivi karibuni tu wapendwa, ambapo mataifa au Umoja wa Mataifa walikubali hawa watu wapate nchi yao na warudi katika nchi yao. Ndipo hao watu waliporudi, lakini miaka michache baadaye vilikuwa vikitokea vita mbalimbali kwa majirani zao wa Palestina, na vita vilipiganwa, hawakufaulu kuwatoa hawa watu. Mataifa mbalimbali ya Kiarabu yaliapa kwamba hatutambui hili taifa kama lipo na tutahakikisha tumelifuta katika uso wa dunia. Lakini kila jitihada za kulifuta taifa hili zilizofanyika hazijawahi kufanikiwa, kwa sababu ndugu zangu, hawa wa Palestina na mataifa ya Kiarabu hayajui, na kwa sababu hawasomi Biblia ndiyo sababu wanahangaika mpaka leo. Kama unavyoona leo vita vya Gaza vinaendelea hapo, hawajui. Ndugu zangu, hawa watu waombee tu, Mungu awafunulie wapate kujua. Ni watu wachache sana wanaojua kwamba hawa watu waliahidiwa nini, kwamba baada ya miaka mingi watarudishwa tena katika nchi yao, watapandwa mahali pale na hawataondolewa tena. Sasa tunajifunza nini katika mtini huu ambao ni taifa la Israeli? Ndio nimeanza kukueleza hapa. Jambo la kwanza la kujifunza ni kwamba Yesu aliulaani mtini. Hakuwa anamaanisha mtini kabisa, hakuulani mti ule kama mti, yani ule mti ulikuwa ni kiwakilishi tu cha taifa la Israeli, kwa sababu Yesu angelikuwa ameuonea huo mti, kwa sababu haukuwa wakati wa tini. Kwa hiyo ilikuwa ni taifa hili, Yesu alikuwa anaonyesha namna gani taifa hili litanyauka, halitaonekana katika ramani ya uso wa dunia mpaka hapo baadaye litakapochipuka tena. Sasa taifa hili lilichipuka kama nilivyokueleza ule mwaka, na sio hili tu. Luka ametumia neno, amesema mtakapoona mtini na miti mingine. Hapo namaanisha nini? Miti mingine ni mataifa mengine mbalimbali. Nchi zingine zilianza kuchipuka, zilianza kupata uhuru kutoka kwa wakoloni, kutoka kwa mataifa yaliyokuwa yamewakalia kimabavu. Mataifa mbalimbali yalianza kupata uhuru wao miaka hiyo, miaka 1940 na kitu mpaka mwaka 1960, na mataifa mbalimbali yaliendelea kupata uhuru likiwepo taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ndiyo maana Luka mtakatifu katumia neno hili kwamba Yesu alisema kwamba mtakapoangalieni mtini pamoja na miti mingine inapoanza kuchipuka, mtambue kwamba wakati umekaribia, wakati wa mavuno umekaribia. Yaani kwa maana yake wakati wa Yesu kuja kuvuna dunia, kuja kuvuna watakatifu wake, kuwaondoa duniani umekaribia. Kuna mambo matatu ambayo nilikusomea katika wakati uliopita kwamba wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu juu ya mambo matatu. Jambo la kwanza, mambo hayo yatakuwa lini? Jambo la pili, nini dalili za kuja kwako? Jambo la tatu, mwisho na za mwisho wa dunia. Kwa hiyo mimi hapa ninapoongelea kwamba tuko wakati wa mwisho, ya kwamba tuko ukingoni, sizungumzii habari za mambo hayo yatakuwa lini ambayo yalifanyika mwaka wa 70 tu baada ya Kristo, kwa habari ya kubomolewa kwa mji wa Yerusalemu pamoja na lile hekalu yalishafanyika. Na jambo la tatu ambalo la mwisho wa dunia, mimi sizungumzii hilo kwa sababu mwisho wa dunia bado. Sasa hivi tunazungumzia mwisho wa, yani tuko mwishoni, Yesu Kristo anakuja. Tuko mwishoni kwamba Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake, Anakuja kuchukua watu wake. Sasa kuna mambo yatakayofuatana na hayo ambayo sio mazuri. Ndio maana tunasema hizi ni nyakati za hatari, nyakati za kujihadhari, nyakati za kuamka katika usingizi, kwa sababu wakati huo uko karibu. Maana Yesu atakapokuja kulichukua kanisa lake, atakapokwisha tu kuliondoa kanisa lake duniani, yatakayofuata hapa duniani sio mambo mazuri. Kwa hiyo ndiyo maana tunakazana kuhubiri kwamba tunazungumzia habari za Yesu kuja. Dalili alishazisema. Dalili mojawapo ndio hii kwamba mtakapoona mtini au taifa la Israeli limepata uhuru, limerudi katika nchi yake, na mataifa mengine kama Tanzania na yenyewe yamepata uhuru, mjue Yesu yuko karibu milangoni. Kumbuka mpendwa, nimekwambia hii ilikuwa ni miaka 1940 na kitu. Sasa hivi tuko miaka hii 2000 na kitu. Manake muda umesogea mno kupitiliza. Muda umesogea zaidi zaidi kuliko hata wakati ule mtini au na miti mingine wakati inachipuka. Kwa hiyo tuko mwishoni wapendwa. Sasa utajiuliza, tutajuaje kwamba mtini ni taifa la Israeli? Tuna mistari mingi kabisa, muda hautoshi, ambayo inazungumza habari ya Israeli kuhusianishwa na mti huu wa mtini. Iko mistari mingi, labda ukipata muda wako utaisoma, nikutarajie tu michache, utaweza kusoma baadaye utakapopata nafasi. Taifa la Israeli ndio linafananishwa na mtini katika Mathayo 24 mstari wa 32 hadi wa 35. Utasoma pale utaelewa. Marko 13:28 hadi 31. Luka 21:29 hadi 36. Iko mistari mingi. Mathayo 21 mstari wa 18 hadi 22. Waamuzi 9:11, Nahumu 3:12, Hosea 2:12, Hosea 9:10, Yoeli 1:12, Yeremia 8:13 na Yeremia 24:2 hadi 3. Sasa hii ni baadhi tu ya mistari, nimechagua michache, lakini ni mingi, ni mingi inayozungumza kwamba mtini ni taifa la Israeli. Sasa kama nilivyokueleza kwamba mtini huu ambao umezungumzwa hapa ni hili taifa ambalo sasa sio miaka mingi limerudi katika mahali pake ambapo liliahidiwa. Katika kipindi chote hiki ambacho taifa hili halikuwepo pale Mashariki ya Kati, wenzetu wa Palestina walikaa mahali pale na mataifa mengine ya Kiarabu walikaa mahali pale. Watu wakarelax, wakajua hapa ni kwao, na kweli kuwasikiliza na madai yao ni kweli kabisa, panaonesha hapo ni mahali pao, ni kama vile wanaonewa. Lakini shida kubwa iliyoko hapo ni kwamba hawasomi maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu, Mungu alishamwahidi Ibrahimu toka zamani kwamba uzao wako utakaa mahali hapa. Mungu akamwambia Ibrahimu, uzao wako utakuja kuondoka hapa, utaenda katika nchi isiyo yake, watakaa kule kwa miaka mingi, lakini baadaye nitawarudisha tena hapa. Jambo la kwanza, Waisraeli waliwahi kupelekwa Misri kwa miaka 430, lakini kwa kupitia Musa mtumishi wa Mungu, Mungu aliwatoa kule Waisraeli kutoka Misri akawarudisha katika hiyo nchi, katika eneo hilo linaloitwa Palestina. Na baada ya miaka mingi tena mpaka Yesu alipokuja. Baada ya Yesu kuondoka ikapita miaka tu kama 30 na kidogo, taifa hili likaja likatawanywa tena likapotelea duniani. Sasa ni miaka mingi kuliko ile 400 waliokuwa Misri. Kwa hiyo miaka sasa, hebu fikiria toka mwaka ule wa 70 mpaka mwaka 1948 wakati taifa hili limetambulika tena, ni miaka mingi sana. Kwa watu wengi walikuwa tu na uhalali wa kudai pale ni kwao. Watu wengi tu walikuwa na uhalali wa kuita pale ni kwao. Wewe ni shahidi, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Ukinunua kiwanja tu mahali, hata kama kina mwezi mmoja, kina mwaka mmoja, una uhalali wote wa kupadai ni pakwako. Uko tayari kupambana na mtu yeyote anayejaribu kukunyang'anya hicho kiwanja. Utaenda mahakamani, utaenda polisi, utatumia njia mbalimbali ili mtu akurudishie kiwanja chako. Sasa tunawezaje kuwalaumu wa Palestina Kwamba ile eneo wanalodai ni la kwao kuwa sio lao. Ni jambo gumu kidogo. Wao wana uhakika 100% kuwa wanaonewa, lakini ukweli ni kwamba lile eneo ni eneo ambalo walipewa wana wa Israeli na Mungu aliwaapia na kwamba angewarudisha katika nchi yao, na sasa wamerudi. Sasa ndugu zangu hawa wa Palestina na wengine majirani pale wangelifahamu siri hii, wangelitafuta njia nzuri kabisa ya amani, wakawapisha pale, wakaomba hifadhi hata kwenye mataifa mengine, wakaenda pale, kuliko hivyo wanavyoendelea kutumia mabavu na kupambana. Matokeo yake tunashuhudia vifo vikubwa mno, watu maelfu kwa maelfu wanapoteza maisha kwa kutokujua. Sasa hivi inasadikika ni zaidi ya Wapalestina 42,000 wameshapoteza maisha kwa kujaribu kupambana na watu ambao walipewa hiyo nchi. Watu wa Mungu, tuongeze maombi kwa ajili ya kuwaombea watu hawa. Mungu awasaidie kuwe na amani katika Israeli. Tuombee, tuutakie amani Yerusalemu kama neno la Mungu linavyosema. Kwa hiyo nitazungumza leo, watu hawajajua ni kwa nini vita hivi vipo leo. Ndiyo maana naendelea kukazia somo letu linalosema kutambua wakati na kukomboa wakati. Kwa nini vita hivi vinaendelea pale? Vita hivi vinaendelea pale, kuna jambo linatakiwa lifanyike kabla Yesu hajarudi. Kuna jambo linatakiwa lifanyike pale Mashariki ya Kati, nayo ni mambo ambayo Yesu aliyasema kwamba yatafanyika. Wana hawa wa Israeli walivyotawanywa duniani kote, waliacha, walitoka katika nchi yao, kwa sababu Yesu alipokuwa amekuja, Yesu alitaka wafuate mfumo mpya wa ibada, mfumo mpya wa ibada, kipindi cha neema, ambapo hawakutakiwa tena kuendelea kutoa kafara za wanyama kwa ajili ya ibada, kwa sababu alishakuja Yesu ambaye yeye ndiyo kafara pekee, mwana wa Mungu ambaye hajatokana na damu ya Adamu, kwa sababu Adamu alishachafuliwa na dhambi. Hakufaa mtu yeyote wa kuleta dhabihu iliyo safi ya kumkomboa mwanadamu na kumrudisha katika mahusiano yake na Mungu. Kwa hiyo Mungu akaandaa mpango mwingine wa uzao wa mwanamke kupitia kwa Mariamu, azaliwe mtoto ambaye hajatokana na Adamu, ambaye ndiye atakuwa mwana kondoo wa Mungu anayefaa kwa sadaka za kuukomboa ulimwengu. Ndiyo maana katika bustani ya Edeni Mungu akasema, nitaweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka, kwa sababu uzao wa nyoka ulikuwa umeshaiharibu dunia. Kwa hiyo Mungu akaandaa mpango kwamba atayarishwe mwana kondoo asiye na ila, asiye na kunyanzi, apate kuwa kiunganishi au kipatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Mungu akaandaa mpango wa wokovu kupitia uzao wa mwanamke. Akazaliwa mtoto Yesu, akazaliwa na bikira, akazaliwa na Bikira Mariamu ambaye hajatokana na damu ya Adamu, ili apate kuwa sadaka. Yesu akaja kwa watu hawa, akapitia taifa hili hili alilolichagua, taifa la Israeli. Lakini Biblia inasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa hiyo Mungu akawa amehamisha ile hali ya ibada kutoka Agano la Kale, kutoka hekalu lile la Yerusalemu. Mungu akatengeneza hekalu lake mwenyewe alilolifanya kwa mikono yake mwenyewe. Maana yeye amesema katika kitabu cha Isaya 66, tazama Mungu, Bwana Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema tazama mbingu na nchi, yeye ndiye aliyezifanya. Mtanijengea hekalu la namna gani? Maana mbingu ni kiti changu cha enzi na dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu. Mtanijengea mahali gani? Na mahali pangu pa kukaa ni mahali gani? Akasema, bali Anasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu alihamisha ibada, alihamisha uwepo wake kwenye lile hekalu, akahamia kwenye mioyo ya wanadamu. Manake likaanza agano jipya. Hilo agano jipya ndiyo maana Mungu akasababisha hekalu la Yerusalemu libomolewe. Ndiyo maana Mungu akasababisha hata Waisraeli wenyewe wanyauke, taifa lile linyaushwe, liondolewe hapo, maana kwamba tuko kwenye agano lingine tena, agano jipya ambalo ni tofauti. Ibada zinatakiwa zibadilike. Ndio maana Mungu aliruhusu hekalu likabomolewa, uwepo wake uliondoka pale, uwepo wake ukahamia ndani ya mioyo ya watu waliompokea Yesu. Akasababisha hekalu libomolewe, akasababisha na Waisraeli waondolewe katika lile taifa pale. Maana Mungu alitengeneza mfumo mpya wa ibada kupitia agano jipya. Sasa kwa sababu Yesu amekaribia kurudi, na kwa sababu atakapolichukua kanisa lake, atakapoliondoa kanisa lake hapa duniani, inabidi Israeli warudi tena kwenye ibada zao za kawaida, maana watu waliombeba Yesu watakuwa wameshaondoka duniani. Kwa hiyo kinachotafutwa hapa kwenye hivyo vita vinavyoendelea na chokochoko za hapa na pale, kuna kitu kinatakiwa kifanyike hapo. Waisraeli lazima wajenge tena hekalu mahali pale ili waendelee na ibada zao, maana karibu kanisa linaondoka. Sasa mahali pale walipokuwa wameweka hekalu lao la kumwabudu Mungu, sasa hivi kuna vitu vingine pale. Kuna mahekalu mawili, kuna misikiti miwili pale ambapo lilijengwa hekalu la Suleiman katika kilima kile kitakatifu. Kilima kile kuna hekalu, kuna mahekalu mawili, majengo mawili ya misikiti. Limoja linaitwa The Dome of the Rock na jengo lingine linaitwa Al-Aqsa. Hii ni misikiti ambayo sasa hivi inatumiwa na Waislamu kuabudu, lakini ni sharti baada ya taifa hili kurudi kupandwa tena mahali pale, kwa unabii wa kibiblia ni lazima hawa Wayahudi wajenge tena hekalu lao, na katika kulijenga hekalu lao lazima walijenge pale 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 walipokuwa limejengwa zamani toka enzi za baba zao akina Daudi na Suleiman. Lazima walisimamishe tena lile hekalu mahali pale ili warudishe ibada zao. Sasa vita hivi vinavyoendelea mahali pale, mwisho wa siku tutakuja kusikia msikiti wa Al-Aqsa umebomolewa. Tutakuja kusikia msikiti wa Dome of the Rock na majengo mengine yaliyoko pale, tutakuja kusikia amebomolewa. Na sio muda mrefu tutakuja kusikia hayo, kwa sababu lazima unabii wa maandiko matakatifu utimie. Ndio vita hivi unavyoona vinaendelea pale, lakini pia ni kuwatoa watu wengine ambao sio Waisraeli katika mipaka ile ambayo Mungu alikuwa amewaahidia hawa watu. Ndio maana unashangaa leo karibu asilimia 90 na kitu miji ya Gaza imeshabomolewa majengo yake, majengo yenye thamani kubwa, magorofa, miji ilikuwa imejengeka vizuri, lakini leo asilimia 90 na kitu majengo yameshabomolewa yote. Ndugu zangu wapendwa, watu wengi hawaelewi duniani, wanaishia kulaumu, na sasa hawajui kinachoendelea chini kwa chini. Hawa watu wanapanua mipaka yao ili waweze kumiliki sawasawa kama walivyoahidiwa na Mungu kupitia Ibrahimu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kinachoendelea mahali hapo Gaza, laiti sauti hii ingeliweza kufika kwao na wakaelewa, wangetafuta mahali pa kujihifadhi wakatoka kwenye yale maeneo, maana hawa watu hawana mchezo, lazima wakamate maeneo yote walioahidiwa. Laiti wangelijua mataifa ya jirani jirani wangewapokea hawa Wapalestina wakawapa hifadhi katika nchi zao. Lakini sasa kwa sababu yamefichwa machoni pao hawajui. Kinachosikitisha ni kwamba tutaendelea kuona maafa makubwa.
yakifanyika mahali pale Mashariki ya Kati kwa sababu ya kutokujua kwa watu hawa. Sasa kinachoendelea pale ni lazima kuna kitu kile kisimame pale. Waisraeli watakapojenga hekalu lao mahali pale, watakapoanza kufanya ibada zao kama zamani, kuna mambo mengine yatakayokuwa yanaendelea hapa duniani, kwa sababu tunasoma pia kwa habari za mpinga Kristo, ni lazima arudi naye aje akalie mahali pale, atumie mahali pale kwenye lile hekalu watakalolijenga Wayahudi ili kuendesha kazi zake za wakati wa mwisho. Mpinga Kristo lazima, na mstari katika Biblia unasema, mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama mahali patakatifu, mjue hapo ni wakati mbaya. Sasa mimi sitazungumzia leo kwa habari ya chukizo la uharibifu. Nataka nizungumze kwa habari za taifa hili la Israeli na mtini ambao linafananishwa na mtini. Kwa hiyo sasa tuko wakati wa mwisho wapendwa. Tuko wakati wa pembezoni kabisa, tunapaswa kuamka katika usingizi. Tunapaswa kuyavua matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Yesu kuna kitu alikisema hapa. Akasema kizazi hiki hakitapita hata hayo yatakapotimia. Sasa hapa watu wengi wanaweza wakachanganyikiwa kwa sababu kuna mambo matatu hapo. Anaposema kizazi hiki hakitapita, je, anazungumza kwa habari ya kubomolewa kwa hekalu? Je, anazungumzia kwa habari ya kurudi kwa Yesu? Je, anazungumzia kwa habari za mwisho wa dunia? Hapo unatakiwa kuwa makini. Sasa aliposema kizazi hiki hakitapita, kwanza tunapaswa kuelewa kizazi ni sawasawa na miaka mingapi. Kuna mtazamo tofauti tofauti ya wasomi kuhusiana na kizazi kimoja ni sawa na miaka mingapi. Wengine wanadai kizazi kimoja ni sawa na miaka kuanzia miaka 20 mpaka miaka 45. Wastani ni kama miaka 30. Wanasema kizazi kimoja ni sawa na hiyo miaka. Inaweza ikawa sawa kutegemeana na tukio. Wanaweza wakawa sawa kwa kuangalia kwamba hekalu lile lilibomolewa mwaka wa 70 baada ya Kristo. Yesu ameondoka duniani na miaka 33. Sasa mwaka wa 70 tayari hekalu likabomolewa. Kwa hiyo wale wanaodai kizazi kimoja ni kati ya miaka 20 mpaka miaka 45 wanaweza wakawa sawa kutegemeana na tukio hilo. Lakini kumbuka Biblia ina tabia hii. Kuna nabii katika Biblia ambazo huwa zinatimia mara mbili. Kuna nabii katika Biblia zilishatimia lakini zitatimia tena, kwa sababu neno la Mungu li hai. Neno la Mungu linapotoka huwa halijakufa. Linaweza liko hai, linaweza likatimiza mambo wakati fulani, likatimiza mambo leo na litatimiza mambo tena. Kuna nabii katika Biblia zinatimia hata mara tatu. Kwa hiyo wanaodai miaka 30 ni kizazi, kuna uwezekano mkubwa pia wakawa sahihi, kwa sababu hekalu lilibomolewa mwaka wa 70 tu baada ya Yesu. Manake toka miaka ile 33 mpaka mwaka wa 70 ni miaka kama 30 na kitu tu. Hekalu lile kabomolewa na mji wa Yerusalemu ukabomolewa. Maana Yesu aliulilia mji akasema, watoto wako nilitamani kukukusanya Yerusalemu kama kuku anavyokusanya vifaranga vyake, lakini hukutambua wakati. Yesu aliuona mji, aliona jinsi miaka michache tu ijayo jinsi mji utakavyofanywa. Kwa hiyo kuna uwezekano miaka 30 pia ikawa ni kizazi, lakini using'ang'anie hapo, kuwa na mtazamo mwingine. Wengine wanadai kizazi kimoja ni miaka 70 au 80, na hao wananukuu maandiko mbalimbali katika Biblia kwamba Israeli walichukuliwa utumwani Babeli kama miaka 70, ni kama ilikuwa kizazi.
Lakini pia wanatumia andiko la Zaburi ile ya 90. Biblia inasema siku za miaka yetu ni miaka 70 na tukiwa na nguvu miaka 80, lakini pamoja na hayo imejaa taabu na shida. Kwa hiyo watu wengi wanasema kizazi kimoja ni miaka 70 mpaka 80. Kwa kuangalia baadhi ya maandiko wanaweza wakawa sawa pia, lakini wengine wanadai kwamba kizazi kimoja ni miaka 100. Na wenyewe pia wana maandiko katika Biblia na vielelezo mbalimbali vinavyoonyesha kizazi kinaweza kikawa miaka 100. Yako maandiko kadhaa. Kwa mfano katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15, Mwanzo sura ile ya 15 inaonyesha Waisraeli walikuwa Misri kwa miaka 400 kama na 30. Maandiko mengine yalisema kwa miaka 400, lakini mengine yamesema 430. Mungu aliwaweka kule, lakini akawaambia kizazi cha nne ni kama ndio cha mwisho sasa. Baada ya kutimia hiyo miaka, kizazi cha nne kitarudi hapa. Mungu anamwambia Ibrahimu. Kwa hiyo kwa andiko hilo watu wengine wanaamini kizazi ni miaka 100. Kuna maandiko mengine pia ambayo Mungu alimwambia katika Mwanzo sura ile ya 6, Mungu aliposema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa sababu yeye naye ni mnyama kama wanyama wengine. Kwa sababu ya maovu yalivyoongezeka, siku za miaka yake zitapunguzwa, zitakuwa miaka 120. Kwa hiyo ikawa kama ndio kizazi. Wanaodai kizazi miaka 30, wengine wanamaanisha kwamba ni mtu, hali ya mtu kuzaliwa na kuishi mpaka anafika mahali anazaa naye watoto. Kwa hiyo wanakadiria miaka 30 kuwa ni kizazi. Inawezekana pia ikawa sahihi. Lakini tukirudi kwenye hesabu zetu, Yesu alisema kwamba kizazi hiki hakitapita hata hayo yatakapotimia, kwa maana ya kurudi kwake Yesu mara ya pili. Kurudi Yesu kulichukua kanisa lake. Sasa tukijaribu kupiga hesabu, kama kizazi ni miaka 30, basi maana yake Yesu hakurudi, kwa sababu kama taifa la Israeli limezaliwa mwaka 47, ukiongeza miaka 30 hapo utapata miaka kama mwaka 1978 Yesu angekuwa ameshakuja. Mwaka 1978 Yesu angekuwa amekuja kama kizazi ni miaka 30, kwa sababu alisema kizazi hiki hakitapita hata hayo yatakapotimia. Na kama kizazi kingekuwa ni miaka 70, miaka 70 kutoka mwaka ule 1948 ukiongeza miaka 70 hapo, maana yake mwaka 2018 Yesu angekuwa amesharudi. Lakini alisema kizazi hiki hakitatimia, hakitapita, hayo yote yatakuwa yameshafanyika. Kwa hiyo bado tunaona kizazi kuwa miaka 70 kinaweza kikawa sahihi katika maeneo mengine, lakini kwa habari ya kurudi kwa Yesu, hata tukiongezea na bonus ile ambayo Zaburi anasema siku za miaka yetu ni miaka 70 na tukiwa na nguvu miaka 80, tungeongeza miaka 80, yani 70 pamoja na ile ya bonus, basi tungekuwa na mwaka 2028. 2028 kama ni kwa miaka 80 kuwa ndio kizazi, basi Yesu anapaswa arudi katika kipindi hicho mpaka mwaka 2028 Yesu anatakiwa amesharudi. Sasa usiseme kwamba itakuwa 2028 kwa sababu Yesu alisema kizazi hiki hakitapita, manake hata haitatimia hiyo miaka ya kizazi. Okay, tutoke hapo tuende kwa hawa wanaosema kizazi kimoja ni miaka 100. Tukiingiza miaka 100 toka mwaka 1948 tutapata kwamba Katika mwaka 2048, kabla hii miaka haijapita, Yesu anatakiwa awe amesha rudi. Kitu ambacho mpendwa, mimi nataka nikiseme hapa, hata kama itakuwa kizazi ni miaka 100, manake 2048, kuiangalia kwa haraka haraka unaona kama ni miaka mingi sana bado. Kutoka 2024 leo mpaka 2048 tunaona kama bado miaka mingi mbele. Lakini kumbuka, narudia kusema, Yesu alisema kizazi hiki hakitapita. Hata kama ni miaka 100 kizazi, lakini kizazi hakitapita. Yesu atakuja. Nilitaka uelewe upate kujua ni kwa kiasi gani tuko mwishoni. Nilitaka nieleze hili upate kujua. Wanaosema kizazi miaka 30, wanaosema kizazi miaka 70, 80 mpaka miaka 100, bado siku zimeisha. Wapendwa, tuamke katika usingizi, tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Turudi kwa Bwana Yesu. Wapendwa ambao upendo wa Mungu umepoa ndani yenu, hali ya kuabudu imepoa ndani yenu, rudini kwa Bwana. Wapendwa ninyi ambao upendo umepoa, kumekuwa na hali ya kuchukiana, hali ya mauaji, hali ya uharibifu katika jamii, acheni mambo hayo, mrudieni Bwana Yesu, mrudieni Mungu. Siku hizi ni za mwisho, wakati huu ni wakati wa hatari. Tuache kucheza na dunia, tuache kuchezea maisha haya, tuutambue wakati na tuukomboe wakati. Fanya yale mambo yaliyo ya muhimu ya lazima. Achana na mambo ambayo hayana msaada katika maisha yako. Kuna mambo yatatupotezea muda, yatatupeleka pabaya. Dunia hii inapita. Watu wa Mungu, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kumwamini Bwana Yesu, maana yeye ndiyo alama ya kiama. Yesu anakuja kuwachukua watu wake. Yeye ndiyo alama ya kiama. Yeye ndiyo kiama. Kama unaamini kitu kingine, kama unamwamini Mungu mwingine, kama unamwamini mtume mwingine, mwamini Bwana Yesu anayekuja kuwachukua walio wake. Yesu anasema mwaminini Mungu. Mwaminini Mungu pamoja naye. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Maana nyumbani mwa Baba yangu mna makao. Kama yasingelikuwepo ningeliwaambia. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Watu wanapaswa wamjue Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo aliyetumwa, maana yeye ndiye njia na kweli na uzima. Biblia inasema mtu hatafika mbinguni, hataenda kwa Baba asipopitia katika njia ambayo ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mtu wa Mungu, nataka ujue leo hakuna mbingu wala hakuna atakaye kunyakua kutoka katika dunia hii, ni Yesu peke yake, na lazima ufanye mpango wa haraka wa kupatana naye mapema, kwa sababu kando ya hapo jehanamu inakusubiri, kando ya hapo mauti inakusubiri. Sio mauti hii ya mwili wa sasa hivi. Mauti ya pili ni mauti ya kutisha. Heri kufa kwa sasa hivi katika maisha ya kawaida, lakini usife kiroho. Kutengwa na Mungu milele ni mauti mbaya sana. Kwa mtu wa Mungu, ninaomba, ninakusihi, usichezee wakati wako. Achana na mambo ya kidunia. Mwamini Bwana Yesu, patana na Mungu wako, tubu dhambi zako kwake. Yesu atakubadilisha, atabadilisha maisha ya mapya, atakupa maisha mapya, akupe mtazamo mpya, mtazamo mpya wa kuelewa wakati tulio nao, mtazamo mpya wa kuishi sawa sana mapenzi ya Mungu. Mungu akupe macho ya rohoni upate kujua wakati tulio nao. Tusiuchezee wakati tulio nao. Mungu ametupa huu wakati, ni wa thamani sana, tuutumie inavyotakiwa. Mtu wa Mungu, ninakuita kwa Bwana Yesu, ninakupa mwaliko huu. Mwamini Bwana Yesu Kristo, naye atakuokoa wewe na nyumba yako. Mwamini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako. Mwamini Bwana Yesu, atakusamehe dhambi zako, Atakupa maisha mapya, maisha mapya ndani ya Kristo. Na jambo la kufurahisha sana katika Kristo, Biblia inasema Yesu atakuja kama mwivi, atakuja kufumba na kufumbua, watu hawatajua, lakini watakatifu wake, Biblia inasema ninyi hamko gizani, maana hata siku ile iwajie ghafla, ninyi hamko gizani, sisi tunapewa, tuko nuruni. Bwana Yesu atatutaarifu, ametupa kuzijua nyakati, ametupa kuzijua siri za Mungu, ametupa kuzijua dalili na nyakati za kurudi kwake. Kwa hiyo walio wake Mungu hawatakutwa kama mwizi, Yesu hatakuja kama mwizi kwao. Yesu hatawaweka gizani, maana watapata taarifa ya rohoni, wataanza kujipanga. Biblia inasema aliye mtakatifu azidi kuwa mtakatifu na aliye mchafu azidi kuchafuka, maana Yesu anasema tazama naja upesi, na ujira wangu uko mikononi mwangu kuja kumlipa kila mtu sawa sawa na kazi yake ilipo. Mtu wa Mungu, sawa sawa na kazi yake ilivyo. Mtu wa Mungu, naomba sasa nimshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nitaishia mahali hapa, nitaendelea baadaye, nitaendelea wiki lijalo tena. Nimeahidi kuendelea na somo na nimeahidi kuendelea na neno la Mungu kila siku, kila Jumapili, kila wiki nitakuwa naleta somo moja kwako ili tuweze kuziamsha nia zetu katika kumpenda na kumtumikia Mungu wetu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, napenda tu kuamsha nia yako ya kumtumikia Mungu. Najua unajua sana, najua unafahamu, lakini lazima tukumbushane. Biblia inasema fanyeni hivyo kwa maana kwa kadiri mjua muonavyo kwamba siku ile inakaribia. Tuendelee kuhimizana katika upendo na kazi nzuri. Mtu wa Mungu, naomba nimshukuru Mungu sasa. Mahali pale ulipo, naomba nikuombee sasa ili Mungu akusaidie. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye Bwana umempa neema hii ya kuyasikilia maneno yako yenye uzima. Ninaomba Bwana mfumbue macho yake ya rohoni, mpe ufahamu wa rohoni, Bwana, mpe macho ya rohoni apate kuelewa na mambo haya. Bwana, ukatusaidie sote tukaweze kukaa tayari kwa ajili ya ujio wako, tukapate kukaa tayari kwa ajili ya kukulaki Bwana mawinguni. Ninaomba msaidie kila mmoja, na yule aliyelemewa na dhambi mbalimbali, yule aliyelemewa na ulevi na uzinzi, yule aliyelemewa na uongo na uchawi, yule aliyelemewa na kila aina ya zinaa na kila namna ya uharibifu. Oh Bwana, madawa ya kulevya, waliofungwa na vifungo vya nguvu za giza, oh wale waliofungwa na ulawiti, waliofungwa na mambo ya uharibifu ya wakati huu wa mwisho, katika jina la Yesu ninaomba uwasaidie, wanasue katika mitego hiyo, wanasue katika vifungo hivyo. Bwana, msaidie ndugu yangu huyo apate kukaa tayari kwa ajili ya kukulaki wewe mawinguni. Ninasema asante Baba, ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen.